Bwana, hapo hapo pia turudi, mna mchezo dhidi ya Mtibwa.
Eh.
Ligi kuu imekuwa ngumu sasa hivi, anayekufunga umjui, maana hata Yanga alifungwa na mtu huko huko chini. Yule anakali yuko kwenye danger zone kule. Nyie mnaenda kukutana naye mtu kwa design hii, mmejipangaje?
Simba wamejipanga kucheza mechi ngumu toka ligi ilivyoanza. Yaani uzuri wa klabu ya Simba basi, yani narudia kusema, nimeshazungumza sana kwamba tulianza mechi na Mbeya City, nikakwambia mechi ngumu sana kwa wagonga nyundo pale, nikakwambia tunaenda kucheza mechi ya FA, tunaenda kucheza mechi ya yani stili, yani chuma chake ni stili kama chuma cha reli, umeelewa? Kama chuma cha reli, umeelewa mpaka hapo? Nilivyokuambia. Kwa hiyo sisi tumechukuliwa kwamba msimu huu, yani misimu yote ya Simba mpaka anakuwa bingwa karibu hata msimu minne mfululizo, tulikuwa tunacheza mechi ngumu kila mechi, yani kila baada ya siku tatu mechi ngumu. Kwa hiyo si uzoefu tunako wa kupambana katika mechi ngumu, tunaenda kucheza mechi ngumu, lakini tunajua sisi tunaenda kugeni matokeo, kwa sababu tuna kikosi ambacho hapambanaji, kikosi ambacho wanakimbia. Hakuna timu ambayo inatamani kucheza na Simba. Yaani narudia tena, hakuna timu inayotamani kucheza na Simba.
Kuna timu
Nakwambia tena, performance ya Simba nilija kuangalia kwenye kombe la dunia pale kama kina New Zealand pale.
Unahisi timu gani hapa ni kipimo sahihi kwa Simba?
Kwa Bongo hakuna.
Hata wapinzani wenu shakufunga mara sita.
Yaani hakuna. Nimekuambia hakuna, yani si mangumashi.
Mara sita zote magumashi.
Mangumashi, mpira wa mangumashi.
Yaani mara sita ni magumashi.
Marefali, refali Kayoko, yani refali Kayoko kasimamia mechi zote nne tunafungwa sisi bana. Refali huyo mmoja huyo.
Mmoja.
Huyo huyo mmoja huyo. Nani Arajiga. Kayoko kasimamia mechi mbili tunafungwa sisi. Arajiga mechi nne tunafunga sisi kwa sababu ni marefali ambao wanakuja na matokeo, wanakuja wanapewa na vitu kabisa vya kuingia nao uwanjani.
Sio kama mlizidiwaga uwezo.
Hatujawahi kuzidiwa uwezo na klabu ya Yanga hata siku moja.
Hata zile tano.
Hata ball position, nenda kaangalia hata kwenye ball position.
Kina Willy Osemba Onana. Anasema mjazidiwa kiwango.
Nimekuambia vipi? Hatujawahi kuzidiwa uwezo na Yanga hata siku moja. Ni makumashi tu. Mimi nakwambia kweli. Mimi nakwambia tulikuwa tunahitaji sana kwenye fainali. Hatujawahi kuzidiwa uwezo. Kwa sababu
Nao ligi kuu mmekutana nao kombe la Muungano mjalipa kisasi.
ili uzidiwe uwezo, ufunge kwa uwezo mpaka hata kwenye ball position pale uonekane kama 60 kwa ngapi. Hawajawahi kutuzidi hata yani hata kiball position hawajawahi kutuzidi uwezo sisi. Yanga walikuwa wanatufunga kwa sababu walikuwa wanatufunga kwa sababu kuna baadhi ya watu walikuwa wanataka kuhujumu timu. Tunawajua. Itafika muda wake tawaanika. Hatuwezi kuogopa mtu kwa sababu tunapotengeneza nani klabu ya Simba haifai kumwogopa mtu aina yote. Tulikuwa na makundi ambayo watu walikuwa na nani wanapenyeza siri ya nini pembeni. Mwisho wake wa siku tumeona tuliwafukuza kina Inonga, kina Manula, kina nani, wote timu wote pale. Lakini kwa kikosi hichi hapa hichi wachezaji kwanza yani wamemachua, yani mchezaji yani unampanga kwanza, yani kwanza kwa kufurahi zaidi wachezaji walioingia dirisha dogo wameingia kwenye mfumo moja kwa moja, yani Simba wameichukua wenyewe kwao. Kwa mimi na uhakika kabisa tunaenda kucheza mechi ngumu, lakini tunaenda kupata matokeo.
Hapo malizia moja kuambia wanachama na mashabiki wa Simba kuelekea mbio zenu za ubingwa.
Mashabiki wa klabu ya Simba bado wanarejea kwamba tuna mechi sita. Tuna mechi sita za ligi, tatu za kuingiza pointi, tatu za kutoa pointi. Maana yake ni nini? Yanga wanacheza mechi zetu, wako dhahiri kabisa wanacheza mechi zetu, na sisi sasa kwa sababu wameshatiwa shoti ya umeme kule kwenda kuangamiza katika hizi mechi zote hizi tatu zinazofuata hizi, lazima wapoteze pointi sita ili tuwe mabingwa Simba.
Kule Zanzibar mnatia nguvu.
Tunatia nguvu tena mapema, mimi naingia huko. Yaani mapema kabisa, mapema kabisa.
Unaenda Zanzibar.
Zanzibar, yani Zanzibar tunatia timu Zanzibar. Mapema kabisa. Mimi nawaambia kabisa, mapema kabisa tunatia timu Zanzibar. Na tawafuateni kila mnakokwenda mpaka tuhakikishe kabisa nyinyi mnapotea.
Unatamani labda ushirikiane na mashabiki wengine wa Simba.
Na kama na mpunga pale, eh?
Unatamani ushirikiane labda na mashabiki wengine wa Simba.
Mimi natamani. Na ndio maana nawaambia wanachama klabu ya Simba tuna mechi sita. Tatu za kuingiza pointi, tatu za kutoa pointi. Tatu za kutoa pointi. Hawa Kilimo Kwanza hawa watu nani wapoteze pointi Kilimo Kwanza hawa. Walima mpunga.
Unahisi mashabiki wote wa Simba anataka kushirikiana na wewe juu ya kupoteza kwa maana yake mnataka Yanga wapoteze.
Wapoteze, wanifuate mimi.
Wanakupataje?
Wanifuate kwa namba 0719 71 50 91. Njooni tutete jambo, tuhakikisha nyuma mwiko wanapotea hawa. Hawa tukiwakalia kikao tu nyuma mwiko wanapotea hawa.
Kama mechi ya ile mechi ya nani, kama mechi ya jana. Yaani tumetuni kidogo tu mechi ya jana. Kwa hiyo wakiongezewa tu yani speed yani Azam anaenda kula goli 5 huyu hapa, mimi nakwambia kweli. Mapema kabisa, mapema mimi nawaona. Yaani wakiongezewa speed kidogo tu. Yaani Azam wala ikazo nati tu kidogo. Cha
Na nyie mmesema wanacheza mechi zenu.
hao sio wanacheza mechi zetu dhahiri kabisa. Mimi nakwambia kuna makomando wa Yanga bado walikuwa wamebakia kule nani kule Arusha kule.
Sasa walikuwa wanasubiri kwa Coast, Coast ni familia yenu, waliamini mtafunga.
Hakuna familia, nimekusha kwambia Coast na Simba, labda kwa wadau wa hii channel hii, labda wapate madini kutoka kwangu mimi kwamba Coastal Union na Simba walikuwa marafiki kuanzia mwaka 1975 80 mpaka 85, lakini uhusiano wa Coastal Union na klabu ya Simba ulivunjika mnamo mwaka 1988. Na ulivunjika kivipi? Kwa sababu Coastal Union walikata rufaa kumkatia rufaa Abdalla Tembo ambaye alisababisha klabu ya Simba ipoteze point. Umeelewa mpaka hapo? Msimu uliofuata tena Coastal Union tena wakachukua wakapoka tena pointi za klabu ya Simba kupitia Francis Mwikalo. Mara tatu hawa wanatusumbua. Tunasajili mchezaji kwao vizuri kabisa, lakini kuna baadhi ya document wanazificha, wanasema mchezaji wao. Misimu iliyofuata tena mwingine Abdalla Tembo akatupoteza pointi zetu sisi pale. Kwa hiyo sasa tuna undugu nini pale? Kwa hiyo shauri
Walameki lao.
ulivunjika undugu kabisa. Yaani sisi hatuna undugu na Coastal Union ya Tanga.
Kwa hiyo wanasema Beka na Bakari walicheza.
Hatuna undugu, hao ni wahuni tu wanania, yani.
Wanasema Coast mwanzo mwisho amekaa nyuma.
Wahuni, wahuni, wahuni wachache tu. Kama huyo Ally Kamwe ni muhuni tu huyo. Ukija kumwangalia kama kina Godianga ni wahuni tu.
Ally Kamwe anasema nyinyi mmefurahi nini na mliowataka wao?
Nani?
Ally Kamwe akasema yaani mnafurahi nini na walitutaka sisi?
Nani?
Mmefurahi Yanga kutolewa na wakati mliowataka Yanga waende.
Wale nimekuambia vipi Mesia? Labda kuna baadhi ya mashabiki wa klabu ya Simba wamefurahia kwamba kuona kwamba kumbe kuna watu wa Yanga walishasema kwenye tatizo sio kucheza na Simba, tatizo kucheza na Libasi Gueye. Na labda ndio wamefurahi usemi huu hapo. Lakini kwangu mimi ni siku mbaya kabisa, ni siku mbaya kazini. Yani ambayo naona kabisa ni yani leo sina furaha kabisa. Kama umeona yani sijidaidai kwa sababu nini maneno? Yani nimetulia sana, nimeona kama vipi niliokuwa na mhitaji huyu hapa, yani nimpe adhabu kanikimbia. Lakini anyway sisi ni watu, tutakutana tu. Sisi people tutakutana tu msimu ujao, msimu unaokuja, na tunajua kabisa tutakuja kivingine pale. Lakini la mwisho nimefurahi kuona kwamba leo alfajiri ni mida ya saa 10:30, saa 11, saa 10 nimeangalia the big game kabisa nini kati ya Misri pale, Misri na New Zealand wale pale wamekula chuma 3-1. Wamekula chuma 3-1 la jamaa. Walianza kutangulia wale New Zealand, lakini magoli ya Mo Salah, kuna mtu anaitwa nani Trezeguet na kuna mtu anaitwa Zizo pale, wameenda kuhamisha mpira wavuni. Nimefurahi kwamba na mimi ni Misri. Kwa sababu mimi ni Misri. Mimi yani kabisa ni Misri kwa sababu na unajua kabisa kwa nini nasema mimi Misri, kwa sababu unajua klabu ya Simba yani wanaendana yani hawatofautiana sana na National Ahly. Umeelewa mpaka hapo? Kwa hiyo wakubwa wanavyocheza kwa tunavyoona pale tumefurahi. Nimefurahi sana kuona kwamba Trezeguet kapiga goli, ni mchezaji wa National Ahly. Nimeona kwenye kitasa ka nani Rami Rabia pale, Kazima pale, nimeona nani Marwan Attia huko pembeni kule. Sisi hili ni funzo kwa timu ya taifa Tanzania. Hili ni funzo. Na hili ni funzo kila siku narudia. Kuna watu hawataki eti kama serikali eti ichukue timu ya taifa. Lakini mimi niko tofauti na nani na hawa watu hawa. Kwa sababu TFF kuna magumashi mengi. Tukiwategemea TFF, wallahi ninachokwambia hatutachukua hata kombe la nani, la nani, ile la nani, ile hapa. Tunaloandaa. Hatuwezi kuchukua kwa sababu TFF, umeelewa? Mimi napasuka wazi kabisa. Anayebisha aje na data. Kwa sababu baadhi ya wafanyakazi wa TFF mishahara yao midogo, wanakuwa na roho ya kwa nini? Wana uwezo wa kufanya scouting duniani huko. Kuna wachezaji wengi zaidi wa timu ya Tanzania. Kuna mchezaji mmoja amezaliwa Kigoma katika kombe la dunia. Anaitwa Ilunda, nani, Ilunga Sunani, Ilunda sijui. Mzaliwa wa Kigoma. Wewe na maana kama hao TFF wangekuwa kila mwaka wanafanya survey ya kwenda kutembea duniani kule, tungepata wachezaji zaidi ya 800 wa timu ya taifa. Lakini wanaogopa nini?
Wanachoogopa ni kwa sababu bado yani hizi hela za FIFA wanataka kuzitumia mara nyingine kwa mambo mengine mengine, wanaogopa kwa sababu akienda kuwachukua wachezaji wa kigeni kule hela yao kubwa. Kuna watu wamebadilisha uraia. Kuna mwaka mmoja kuna Mtanzania mmoja alibadili uraia kupitia Uganda, ili mradi asajiliwe timu moja ya aja si nani, kuna timu moja ya Uholanzi. Hiyo alifanya mahojiano na kituo kikubwa kabisa cha Clouds Media, alisema alikuja mpaka Tanzania hapa